Wa Simba ambao unampenda sana.
Nawapenda wote, yani wote, wote.
Mchezo wa leo nani kakuvutia zaidi?
Nani amenivutia? Amenivutia watoto wamefanya vizuri. Yes.
Tumzungumzie Mukwala ambaye amefunga bao. Goli lake unalizungumziaje?
Lile goli aisee lile. Yani kama vile alikuwa anafunga huku amelala. Yani amerelax, yani hajatumia nguvu nyingi na goli limepita yani. Yes.
Simba kweli amchelewe kubadilika nyo.
Anauliza.
Mimi Simba damu damu, yani hata mkinichana hapa nini unaona damu ya Simba inatoka ndani yangu.
Hawachelee kubadilika hawa. Hawachelee kubadilika. Simba kweli
Yani Simba haswa kabisa.
kabisa. Amchelewe kubadilika. Oh, mimi sio timu yangu nawajua nyinyi.
Kwa nini sasa nibadilike?
Hilo tu.
Yeah, okay.
DJ Sinyorita, tunaona matamasha mengi yanafanyika ya Simba. Kwako unazungumziaje matamasha yale na nyinyi ma DJ kupata nafasi kushare mlichokuwa nacho na mashabiki ambao wanajitokeza kwenye uwanja mkubwa kama Benjamin Mkapa?
Au kama DJ. Kama DJ sisi ni nafasi yetu pia ya kuonyesha tulichokuwa nacho. Tunapata opportunity nzuri sana ya kuwaburudisha wana Simba, kwa sababu watu wa pale sio wanapenda mpira tu, bali wana enjoy na muziki. Na ndio maana ma DJ kama sisi wakali tunapewa nafasi ya kuwaburudisha watu.
Watu wanakuwa ni wengi, unajiandaa kiasi gani kwenda kuhakikisha kwamba vibe linaenda vile ambavyo mashabiki wataenjoy?
Maandalizi lazima yawepo kwa sababu ukiwa pale una focus na kuwaburudisha watu. Kwa unajiandaa vizuri kabisa 100%.
Maoni yako kwa Simba Day iliyopita kwa kile ulichokifanya?
Nimeenjoy, ilikuwa vizuri, kila kitu kilikuwa vizuri, win-win situation. Yeah.
Sasa hivi DJ mnapewa nafasi kubwa sana kwenye matamasha haya na mnafanya vizuri na mnafanya poa sana.
Yeah.
Unalizungumzia soko lenu la ma DJ.
Ni kazi kama kazi nyingine na sasa hivi tunashukuru Mungu ni imechukuliwa serious. Ni kazi ambayo inalipa na watu wanaithamini na wanaheshimu. Yeah.
Picha zako huwa zinatembea mtandaoni, zinakukera
Ala. Azinikeri. Kwani zinikere?
lakini zinakuvutia.
Yeah, kwani ni picha mbaya? Si ni nzuri?
Watu wanazitumia baada ya mechi kuisha.
Sasa hiyo sio shida yangu, ni shida yao wenyewe.
Ukiachana na nani matama
Samahani, kitu kimoja, kitu kimoja. Sinyorita mimi ni shabiki wake namba moja. Kila posti yake mimi na comment. Ana skendo yoyote. Ni DJ mmoja ambaye anajitambua sana. Fanya kazi.
Asante sana.
Appreciate you.
nani, tumeona Simba unafanya kazi na Simba vizuri kwenye as a fan, lakini kwenye malipo inakuwa ipo vipi?
Yeah. Kwenye malipo, sasa mnataka mnajua nyinyi yanawahusu nini jamani? Mfahamu kivipi? Yaani mkataba ni haya ni mambo ambayo yako chini ya pazia. Yeah, lakini Simba mimi ni familia yangu.
Ikitokea
Tukiwa wananchi wamekuja hapa, Harris amekuja au GSM, Sinyorita unataka uje huku.
Yeah. Sasa kwamba wananitaka Yanga niende.
uende Yanga Day pale na uvae na jezi yao kabisa.
Kwa maana kuna perform bwana siku ya mwananchi.
Swali liko tricky sana hilo.
Sasa mtaedit. Sasa hapa mimi ndo nasemaje?
Simoni yako utaenda au huwezi kwenda?
Mimi niko na Simba. Kiukweli mimi na Simba ni damu damu. Yaani hata ukinichana hapa nini nakutana na damu ya Simba.
Kwa hiyo itakuwa changamoto kwenda upande wa pili.
Ya itakuwa changamoto. Nilikuwa sio habari za dau. Sio habari za dau, ni habari ya upendo kwa loyal na timu yangu. Ya timu yangu, yes.
Tunaona kuna muda ma DJ wa Simba na Yanga kuna nyakati mnashindanishwa, kwa maana kule utamsikia kwa Ali B, huko utasikia DJ Sinyorita na wengine. Kwako unazungumziaje ushindani huu? Kuna wengine wanasema Ali B kaua kuliko Sinyorita, wengine Sinyorita kaua kuliko Ali B.
Ni kama mechi zinavyokuwa Yanga na Simba. Wanashinda, wanashindwa, inakuwa ndio hivyo hivyo.
Lakini unapata nafasi ya kutizama siku ya mwananchi.
Natazama kila kitu. Yeah.
Kipi kinakuvutia kwa DJ Ali B?
Kwa nini sasa Ali B between my interview?
Sababu ni DJ mwenzio.
Si DJ.
Okay. Ni DJ mzuri. Ni DJ mzuri, ni kaka.
Na kuna issue ambayo ya wasanii kupiga show za Simba na Yanga, kuna baadhi wengine wanakuwa wanahama. Tumeona kama Diamond Platnumz alikuwa Simba kaenda Young Africans. Tumeona kilichomkuta pia Dulla Makabila ambaye aisha kufanya show na Young Africans, lakini akahama upande wa pili wa Simba Sport. Lakini kuna interview ambayo alifanyaga kama kuikejeli Simba, na Simba wakafanyaje kwenye tamasha lao la mwaka huu wakampiga stop. Kwa kweli labda ni kitu gani wajifunze wasanii kufanya matamasha haya kwa sehemu zote mbili ili